Tuangazie taarifa za sherehe za Moi Day ambapo kwa miaka 24 alipokuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alitajwa kuwa kiongozi makini na mtu mwenye hekima kuu aliyefahamu mbinu thabiti za kucheza siasa. Licha ya hayo, Moi alikuwa Mkristo ambaye alijitolea katika shughuli za kanisani. Kila Jumapili alihudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani au Kabarak. Mwanahabari wetu Shadrack Miti alizungumza na askofu mkuu wa kanisa la AIC Silas Yego na kutuandalia makala kuhusu nyayo za Moi katika dini.
Uhuru wa Yesu. Praise the Lord.
Iwapo rais mstaafu Daniel Arap Moi angekuwa mwalimu, mwanasiasa na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, angekuwa mhubiri.
I feel so honored.
Ndiyo tathmini yake askofu mkuu wa kanisa la Africa Inland Church Silas Yego, anayemweleza Moi kuwa mtu aliyemcha Mungu na kiongozi aliyekuwa mnyenyekevu.
Obviously, he would have been a preacher. He would have been a pastor. He loved it. Yeah. Recently, I took some young men, including my son, and he lectured to them about the word of Jesus Christ. He's a preacher.
Katika safari yake ya uongozi wa miongo miwili na nusu, Moi alitembea na rungu ambayo ni ishara ya uongozi katika jamii ya Wakalenjin. Hata hivyo, Moi alifahamu kwamba chanzo cha hekima na uongozi bora ni Biblia na neno la Mungu.
You know something we people didn't know? In a week, President Moi could meet several church leaders, not from AIC, but many denominations, PCEA, Anglican, Redeemed, and many other churches.
Ingawa Moi alikuwa rais aliyekuwa na mamlaka zaidi, alielewa umuhimu wa kujitiisha chini ya uongozi wa kanisa. Askofu Yego anasema wakati wowote taifa lilikumbwa na changamoto, Moi alikuwa mwepesi kutafuta ushauri kutoka kwa wakuu wa kanisa kwa madhumuni ya kuandaa ibada maalum za maombi ili kutafuta mwingilio wa Mungu.
I remember 1998, that was his lowest moment, when people were killed by the bomb blast. He was really shattered. I went to see him at State House. We had prayer with him until he needed God. He did not understand why, especially losing many lives. That was his lowest moment when he was the president.
Katika kukumbuka utawala wake Moi, Askofu Silas Yego anasema kila wakati alipoitisha ibada ya maombi alinyenyekea kiasi cha kupiga magoti kwa hiari.
When the multipartyism came to the country, it was not me alone. I was with the late Bishop Birech. Actually, Bishop Birech was his spiritual father, so to say. I just took over from Bishop Birech. But when we went there, the multipartyism was, euphoria was so high that we needed God's intervention. And when I and Birech knelt, we found him kneeling. So we prayed with him.
Na ingawa kwa sasa Moi haendi kanisani kutokana na umri wake mkubwa na changamoto za afya, upendo wake kwa kanisa na kazi za Mungu umeongezeka hata zaidi.
He now loves church things more than before. He doesn't want even to listen to politics. If you go there, he will not share with you anything political. But he will always ask you, how is the church in Kisumu? How is the church in where? How is the church in Chogoria? And many places he visited long time ago. He is still interested. He has not lost anything at all, at all. I can say it is even increasing day by day.
Kwa muda wote alipokuwa rais, hapana uamuzi wote Moi aliufanya pasi na kutafuta ushauri kutoka kwa viongozi wa kanisa. Kwa mfano, muda mfupi kabla ya kustaafu, alikutana na viongozi wa dini ili kutafuta ushauri wao kuhusu njia mwafaka ya kushughulikia mchakato mzima.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamehe.
When he talked in Jamhuri Day, and asked people to forgive him, that was part of our discussion with him, that as you exceed, it is good to share with people your heart as a Christian. And he did it. We never told him to go and say sorry.
But he did it out of his wisdom.
Askofu Silas Yego anahisi watu walikosa kumwelewa Moi, lakini kutokana na kujitolea kwake katika shughuli za Mungu na kuwa karibu na viongozi wa dini, Moi alifaulu kuongoza kwa miaka 24.
He used to consult. Even the chief in the village knew Moi had his number, to call him. The DC, the BCs and so forth. He consulted a lot. I think he could manage. If he could manage to lead the country from 90 to 90 to 201 with no help from World Bank, IMF, nobody was giving him any single shilling. But he managed.
Na huku mjadala kuhusu sikukuu ya Moi ukiendelea, Askofu Yego anasema alipokuwa akistaafu, Moi alishauri kwamba siku hii yaadhimishwe kwa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Shadrack Miti, KTN News.